Wakati maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka 2024 yakiendelea Dodoma, Injinia Kashinde Shabani Musa, mkurugenzi wa usalama na mazingira wa Wizara ya Ujenzi, alifafanua juu ya wao kushiriki maadhimisho ya Nenda kwa Usalama.
Wizara ya Ujenzi ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya usalama barabarani na ndio maana na yenyewe imeshiriki katika maadhimisho haya ambayo yenye kauli mbiu endesha salama ufike salama. Katika kutekeleza shughuli za masuala ya usalama barabarani, Wizara ya Ujenzi imejikita katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ilikuwa ni kutunga na kuratibu utunzi wa Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani ya mwaka 2009 ambayo kimsingi ilizaa miongozo mbalimbali. Moja ni mwongozo wa kufanya tathmini ya ukaguzi wa barabara ili kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni hatarishi yanabainika, lakini pia kukarabatiwa au kutibiwa ili barabara iwe salama. Mwongozo mwingine ni mwongozo wa kufanya usanifu wa barabara ambayo iwe ni salama ikijumuisha makundi yote ya watumiaji wa barabara kwa maana ya vyombo vya moto na watembea kwa miguu. Wizara ya Ujenzi imekasimiwa majukumu ya kupitia taasisi yake ya TANROADS imekasimiwa majukumu ya kutengeneza barabara, kuzifanyia ukarabati, lakini pia na kuzitunza. Katika mtabaini kwamba ukiangalia mfano wa hii road model tulioiweka hapa ndiyo inayotumika teknolojia ya ujenzi wa barabara katika mazingira mbalimbali. Na ujenzi wa barabara hii ime accommodate miongozo mbalimbali ya usalama barabarani. Utaona kuna michoro ya alama barabarani, kuna alama za barabarani, lakini utaona tumeweka miundombinu mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kuna madaraja ya juu kwa maana flyover, utaona kuna interchange tumeziweka, lakini pia utaona kuna vivuko mbalimbali ambavyo tumeviweka ili kuweza kuwasaidia watumiaji wa barabara kuvuka salama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini Wizara ya Ujenzi pia imejikita kwenye maeneo ya teknolojia ili kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa nyakati zote. Moja ya teknolojia tulianzisha mradi wa majaribio ya kufunga automated speed control surveillance camera kwenye maeneo ya Ubena Zomozi na Bwawani, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tangu tulipofunga mfumo huu kuanzia mwaka 2016 tumefanya tathmini yake kuangalia kama imeleta tija. Tumebaini ajali nyingi zimepungua kwa asilimia kubwa sana katika maeneo hayo ambayo yalikuwa ni hatarishi. Sasa kwa kutokana na hiyo, jukumu hili limekasimiwa pia Wizara ya Mambo ya Ndani kuendelea kufunga mfumo wa namna hiyo kwenye mtandao wa barabara nchi nzima. Na sasa hivi wako kwenye hatua ya kufanya usanifu na utekelezaji wa mradi huo utafanya kwa njia ya PPP. Tunaamini mfumo huu utakuwa ni mwarobaini wa ajali za barabarani ambazo zinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo ni kupunguza ajali barabarani, lakini kupunguza vifo na majeruhi yanayotokana na ajali za barabarani.
Zafarani A. Madani, meneja wa mazingira na jamii TANROADS, alisema kushiriki kwao maadhimisho ya usalama barabarani kitaifa wamepata fursa kuweza kutoa elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira.
Tumeweza kushiriki katika wiki ya Nenda kwa Usalama yenye kauli mbiu ya endesha salama ufike salama, pamoja na elimu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya barabara zetu. Pia TANROADS tumepata fursa hii kuweza kutoa elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira ya barabara, lakini vile vile kuhusiana na hifadhi ya barabara. Labda nianzie na elimu kuhusiana na mazingira. Barabara zetu zote zina mazingira yake. Tukisema mazingira ya barabara ni pamoja na barabara yenyewe pale ambako magari yanapita au na binadamu pia wanapita, lakini vile vile kuna madaraja na makalvati, yale pia ni mazingira ya barabara, na kuna hifadhi ya barabara na yenyewe pia ni mazingira ya barabara. Maeneo haya yote yanatakiwa kutunzwa na kila mmoja wetu ndani ya nchi hii, kwa sababu ni maeneo ya kwetu sote. Hivyo katika maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na maeneo hayo ili kila mmoja ajue wajibu wake. Maeneo haya yamewekwa maalum kabisa. Barabara tunaitumia hivyo, lakini kama ikiwekwa vibaya, mazingira yake yakaharibiwa, basi barabara ile haitadumu na lile kusudio la kuleta maendeleo ya wananchi wote hatutaweza kulifikia. Tukianzia na barabara yenyewe, unakuta kuna wengine wanachoma moto maeneo kando kando ya barabara, wanachoma nyasi, Zile nyasi zimewekwa pale kwa ajili ya kukinga zile kingo za barabara zisimomonyoke kirahisi, lakini kuna watu wanachoma moto, ni changamoto ambayo tunaipata. Lakini kuna watu wanapitisha mifugo katika maeneo hayo. Maeneo yale pamoja na zile nyasi tulizopanda, pia kuna miti ambayo tunapanda. Wale wanaopitisha mifugo kwanza wanadhoofisha kingo za barabara, lakini zile nyasi zinaliwa na ile miti ikiwa michanga pia inaliwa. Basi lile lengo la kuhifadhi mazingira ya barabara kwetu linakuwa halitimii. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wote watunze maeneo yale. Lakini miti mingine ikishakuwa mikubwa, watu wanaikata ile miti kwa ajili ya matumizi ambayo wao wanayafahamu. Miti ile tunaomba wananchi Tanzania nzima tuwaambie kwamba miti ile imewekwa kwa makusudi na sio kwa bahati mbaya. Imewekwa kwa ajili kwanza ya kutunza mazingira, lakini vile vile tunaelewa kuhusiana na mambo ya carbon haya, basi na sisi TANROADS ndio mchango wetu ule kuhusiana na tunasema sink, carbon sink. Kwa hiyo miti ile ipo kwa makusudi, lakini pia kupendezesha barabara zetu. Barabara zikiwa za kijani, nadhani watu wote tunapenda hivyo. Tukiangalia mfano wetu wa barabara hii kijani, maana yake ni ile uoto ambao tumeupanda pale. Kwa hiyo unatakiwa kuhifadhiwa, ni uoto ambao umewekwa kwa gharama kubwa na ni kwa makusudi makubwa, kupendezesha barabara zetu, kutunza mazingira, na hata vile vile tunachangia kuweka mazingira au maeneo ya wanyama kuishi pia. Kwa hiyo huo ndo mchango wa TANROADS. Kwa hiyo tunaomba wananchi popote pale waache kabisa kukata miti, wasichome kingo za barabara.